As usual, football journey has had both ups and downs, but we have more wins than losses. And 2013 was, I can say, was a very fantastic year for me, because that was the first time I can say I earned something huge playing for the national team, tukicheza CECAFA. We were the host here at home. And I remember by that time Kenya was celebrating the 50th birthday. So it had a lot of memories, and under Coach Adel Amrouche, I think the challenge we had is that wachezaji kupata allowance ilikuwa ni problem. But again, the energy behind the team from the coach and from the supporters ilifanya tukashinda title 2013. We had only the local players wenye walikuwa camp. But I remember we were playing against the team, of course, the CECAFA region teams zenye zilikuwa zina comprise all squad playing for the AFCON qualifiers. I remember when we played Tanzania in semi-finals at Nyayo National Stadium. But again, the memories came also when after we won the CECAFA title, we had a chance to visit the by then former President Uhuru Kenyatta at the State House. So nikakanyaga State House na tukaongea na Uhuru Kenyatta. Tukampata ako mambo zake, lakini tuliongea na yeye. Yeah, so apart from that pia tukapata pesa, cause kushinda by then ilikuwa ni Kenyan shillings 5 million, na also President Uhuru akatupatia token pia. Na nakumbuka pia tukatembelea Mike Sonko. By then they were so close with Uhuru Kenyatta, so ilikuja na a lot of goodies. Na also the good thing is that it gave other players the platform to get other teams to play outside the country, in Tanzania, in Sudan. Na hapo nakumbuka kina Lavasa pia wakapata chance za kupata professional contracts outside the country. So ilikuwa na vitu mzuri, vitu mzuri mzuri. You know, the beauty of football is when you told that when you win, you'll be given this or watakufanyia kitu kama hii, unaona. Na ilikuwa very inspiring, ilikuwa very exciting, cause nani hataki kutembea State House, unaona? Na one of the thing I think Adel told us that the president has promised that if you win this title for the country, na tunasherehekea the 50th birthday, then mtaenda mumuone State House. Na sisi tulijua, by the way, tukienda State House hatuwezi toka hapo bila kakitu, unaona. Tulijua kwanza ni pesa, kitu ya kwanza, then ya pili ni chance, because ukiangalia, by the way, State House, it's White House, nani anaweza enda hapo rahisi? Na I think ilituambia kwamba that's the power of football na that's the power of the game, unaona, inaleta watu pamoja na inaweza kupitisha mahali popote, kwa sababu kwa hiyo harakati tukiwa tu State House pia, mzae akatuambia, "Bana, lazima muende next year, nawapeleka Brazil, mwende muone World Cup." So I think ilikuja na so many opportunities na platforms, na people were very very excited. So unapata tukicheza magames kulikuwa na kitu tuna look up to, unaona. Of course we playing at home, coach anatupsych, of course we don't want to lose, we want to win the title, we want to win the CECAFA, tukuwe ma champions. But again kulikuwa na so many aspects zenye zilikuwa on top of that zenye zilitusukuma sana mpaka tukafika hiyo hali ya kuweza kushinda title. Na ukiangalia mtu, by the way, anakuambia nakupeleka Brazil. Unajua Brazil is a powerhouse in football, na anyone ukitaja Brazil by atakwambia it's all about football. Na since World Cup ilikuwa inachezwa huko, so ilikuwa somehow historically, ukiangalia when I was growing up, unapata by then Brazil was just talk of, naweza sema kwamba in the world ilikuwa ni team to beat, unaona. So ilitupatia so many opportunities kwenda kulearn na pia kuexperience live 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 kwa stadium, kuona okay, this can happen if you give your best na kufocus, hii kitu inafanyika. Na pia as a country, and being in leadership inatupatia kwa opportunity kuona kwamba if you do things right, then vitu zinakuwa sawa.
So maybe ulienda, na nataka tupeleke pole pole, tuonyeshe hiyo taswira. Umeenda umesalimia, maybe ulienda kusalimia president, na hiyo feeling ilikuwaje wakati unaona ndio mkono hivi unamsalimia hivi ya?
Yes. Unajua by that time, tukienda kuona president, by the way, everyone knows president, unajua Uhuru, by then, Alikuwa na moment zake, by the way, unapata hata akikuja pressa kwa country, ukimwangalia hivyo unaona ni kama yuko sawa, yuko sawa. So wakati tulienda, nakumbuka kulikuwa kwanza na kascenario hapo nje cause tukienda by then, Nyamweya, Sam Nyamweya was the president of the federation. So tukapata tuko na ameita all the branches pia alikuwa, so unajua wamekuja State House, but then coach alikuwa na other ideas, akaona hapana, hapa hawa watu kwanza, unajua mambo ya pesa wamesumbuana sana, so na nashangaa nani wamekuja, wachezaji hawako, so wakaingia huko ndani na Songo, nikakuwa only players kwanza ndio wanaingia. So wakaleta security, wakakuja pale kwa entrance, ikakuwa we kama si mchezaji stay away. So unajua Nyamweya akasema, "Oh, I'm the president na nini," lakini ikakuwa security, "Ah, no, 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 hataki kusikia," but ilikuwa deliberate, unajua ni kitu ilikuwa imeongelewa. So tukaingia. Hata in fact nakumbuka sisi ndio tulisaidia kama players coach team letu, tukasema, "Ah, huyu ni coach wetu bana." Bure pia alikuwa amesukumwa kando kidogo. So tukiingia, tukaingia kwa room, then Uhuru akakama katokea huko, unajua kwanza macho ni red. Ah, tukasema, "Ai, huyu jamaa leo zimeshika." Na zilikuwa zimeshika ukweli, zilikuwa zimeshika. Kwa akuja unajua kwanza akaona watu vile wanamwangalia, akaanza kwanza kucheka, tembea zile anatingia kidogo, lakini ako imara. So kitu ya kwanza tukamsalamia. It was a very memorable moment kwa sababu salamia president kwa mkono. Unajua Uhuru alikuwa very very like free president ile anytime, unajua kupiga hizo jokes zake, akasema, "Ah, niko happy mmeshinda, mmekuja kunitembelea. Sasa hapa nataka tuongee mambo ya mpira. Tukienda huko nje ni mambo ya siasa. Nataka kuwapea ka kitu, lakini mkienda huko nje wenyewe mseme nimewapea nyinyi, shauri yenu," unaona, cause alijua watu wenye wako huko nje. Of course ma chairman, Nyamweya akaruhusiwa na ma branch chairman wakapita the other side, so wakatungoja mahali kulikuwa na pressa, but si tulikuwa naye huko ndani. Na the beauty, kitu pia nilifurahia hapo ndani, nakumbuka wakati tuliongea, aliuliza kama kuna mtu ana swali, na that's the time nakumbuka coach Adel akaambia Mlinge Ndeto, akamuuliza, "What do you have to tell the president?" Ah, Mlinge hapo unajua pia umepata ka opportunity. Akasema, "Bana, mimi nimefanya kazi kwa force kwa miaka kadhaa bana, lakini niko same place." Ah, mzee akaita mtu hapo bana, akamwambia, "Hey, peana namba yako ya job hapo. From January mimi nataka nione." Na since then, by the way, mambo ya ball nadhani hapo ndio Mlishi aliwachana nayo, cause kama umepandishwa rank na nini unapata pia ni kitu poa. So ilikuwa na vitu mzuri, na hapo ndio pia alituambia, "Nataka kuwapatia ka chance mwende Brazil muwatch ball." Na akatupeleka bana, akatupeleka Brazil, hata kama safari ilikuwa mrefu ya almost 2 days. South America ni mbali, but ilikuwa experience safi. For Uhuru, by the way, ni mtu ambaye naweza sema easy going, kwa sababu ukimwangalia hata vile alikuja, like vile alikaa unafikiria ni kama anajua kila mtu, by the way, unaona, although alikuwa anapewa updates game vile zinaendelea. Na kitu ilimfurahisha sana wakati pia unajua wakati mnasherehekea 50th birthday ya country, it's a national thing, na wakati mmemletea ilikuwa ni kama present kwake. So unapata ni mtu ambaye tulikuwa tunapiga, unajua hata yeye alijua watu walijua, alijua kwamba watu wamejua ako zake, but of course alikuwa very very okay in mind. So ni mtu ambaye unaweza pata anything kwake, na ni mtu ambaye unaweza tag along na yeye, cause hata nakumbuka akisema, "Hii mambo haijaishia hapa kabisa, nyinyi mkiendelea kushinda magame kuna vitu napanga." Na nadhani kulikuwa na mpango mzuri alikuwa amepanga, ni vile hatukupata chance ya kuqualify kwenda Africa Cup of Nations wakati tulidraw na I think ilikuwa ni Botswana at home, ikatutoa kwa mix, but kulikuwa na vitu vizuri sana. So for me naweza sema kwamba ni mtu ambaye ukiassociate na yeye na ufanye vitu vizuri, ni mtu alikuwa very easy, very ready to help na anytime. In fact, I think security ndio alikuwa anafanya unafikiria ni president, but ni mtu mkiwa na yeye mtu anaona ni mtu wa kawaida tu, na ikaleta ile aspect ya mara mingi wakati kwa unaona kwa TV amepatikana mahali ameepa watu wake anatembea huko peke yake. So ni mjamaa mpoa, na mpaka hata wa leo ukimwangalia ni jamaa roho yake ni safi sana.
So after hapo tuambie mmejipangaje and then mna ndege ndio hizo JKIA mpaka Rio de Janeiro.
Yeah, hapo si unajua majina ilikabidi watu wenye walicheza CECAFA wana have ku travel kwenda Rio.
So safari ilikuwa, by the way, ilikuwa ndefu, but ilikuwa safi sana. So pia ilikuwa ni safari ilikuwa na pesa. Kosekana na hiyo, by the way, ilikuwa account yake inawekwa pesa kwanza yenye itakusukuma huko. Na pia by that time Jeremy Onyango mwenye saizi kipa trainer wa Bandari alikuwa anatuwakilisha kama captain kwa hiyo safari. Nakumbuka alikuwa na direct link na Uhuru Kenyatta. Hata tukiwa huko Brazil, by the way, kama tumepita mahali unasikia kukula ka chocolate, simu tu, mnaendeleaje, then anatusupport. So it was a very good experience, and something that we learned there ilikuwa ni those people, it was a football season by that time, because ukiangalia even kwa magari tulikuwa tunatumia, hata kama ukitoka kwa hoteli ukienda kwa uwanja, kama ni Nissan, by the way ilikuwa tu ni World Cup. Hata kama game inaendelea unapata kwa screen kwa hiyo gari inaendelea live, although vitu zilikuwa very expensive, cause unajua business wise pia they had to take that opportunity to make sure that they do business, also get the returns, but the feeling and also the atmosphere in the stadium as being players and watching the World Cup live ilikuwa very, very entertaining, very exciting. And that's for the first time nikaona Cristiano Ronaldo live, because by that time ilikuwa Portugal against Ghana, although Ghana lost, but it was a very good, good game. So the caliber of Pepe, tukaona live. So it was a very good learning curve for the players, an opportunity that football can take you places.
Is the Portugal match the most memorable match maybe you picked from there?
Ah, in World Cup. Ah, yeah, of course, that was the game tuliangalia, the first game. Naweza sema ilikuwa memorable because you know the excitement and this is something that you have been just watching on the television. So saizi unakuja stadium for the first game, unaangalia, in fact, African team inacheza against the European team. Then it was a very exciting moment. Although nilikuwa na support Germany, lakini sasa nilikuwa na support Germany, lakini sasa the excitement, of course, African team playing against European team, tulikuwa behind Ghana. They lost, but the experience, the players, the way wana behave kwa grao, unaona hizi vitu ni possible. By the way, football ni ile ile game, ball ni ile ile, so na players pia ni wale wale tu, so the rules same, na ilikuwa an opportunity to open our mind that if you work so hard or you have structures into place, you can go places. So ilikuwa na so many things hiyo safari. Watu walikuwa na pesa, unapata wanapotea wengine. So ilikuwa mkipatana time ya kula ni kuambiana time gari natoka, wewe ukichelewa shauri yake imeenda. Kuna wale walikuwa naenda hata ujua wako wapi, wanakuja asubuhi, but that's a story for another day.
Game zingine mliona?
Yeah, tuliona, I think tuliona pia game Germany, of course. Then we watched against Uruguay also. We had tuliwatch game kama tatu because tulikuwa pale for one good week, unaona. So tukajua pia chakula ya Brazilian, tukakula Brazilian food. Ilikuwa unajua hatujua tumelelewa Western. Nikisema Western sitaki kusema vitu tumelelewa nazo, but umeenda huko uko na njaa na hiyo ndio kwa meza, inabidi hauna option, itabidi upambane nayo vile hii. With the time, day one, day two, unaanza ku catch up. But the most important thing ilikuwa ni breakfast. So if you have a good breakfast, because breakfast naye inaeleweka vizuri. Unajua breakfast kivyovyote vile unapatanga kuna most of the times tea, hata kama ni black coffee. Sasa hizo unajua unazielewa vizuri. Bread haiendangi mbali sana na hizi zetu, but hizi zingine kuanzia lunch time kusonga mbele lazima uadjust ama utarudi.
Ni food gani ya Brazil unaweza tuambia ulikula ukumbuke? Unajua mtu akikuja anasema nilikula ugali. Sasa
Brazil sikumbuka kuna ugali kweli huko, huwezi pata ugali.
ndio nasema sasa ya huko ni gani kama ulikula unaikumbuka?
Siwezi kumbuka nilikuwa nakula nini. Wewe unakula tu, wewe kula. Siwezi kumbuka nilikuwa nakula nini. But maybe normal zile unaweza jua ni saa zingine ni rice somehow hiyo utaiona, na maybe some stews. Hizi stew unaweza zimechanganywa, lakini hujui imechanganywa na nini. Wanakuambia inakaa hivi, unaiangalia kwa umbali vile imekaa, unajua una imagine hii inaweza kuwa tamu. So unajua pia huwezi test hapo kwa mahali una serve. Saa zingine unaweka kidogo kwanza kwa sahani, so ukienda huko pambane, saa zingine unapata iko na inaitwaje, pepe. Pepe ni pilipili. Ukipata iko na pilipili, wewe unalia tu, unalia tu kwa machozi inaendelea, lakini wewe bora tumbo ikweme.
Kesi baadaye.
Kesi baadaye.
My word for the young upcoming players is that nothing comes easy. You have to work for it. You have to focus. You have to be disciplined. Everything is possible, and believe me, football is business. And when you give your best, you have a dream to play for the national team, to play for the best clubs around the world. You just have to put the work behind your talent to make sure that you reach those levels. So it needs a lot of focus, it needs a lot of self-discipline, and also you just need to dream and make sure that wherever you're playing these games, be a team player. And I know the sky won't be the limit, because when you play for professional clubs, we have good money, you can make your life, you can make your future, help your family, help yourself. And you have to invest life after football. It's a long, long, long journey. So use your talent at the moment, and believe me, it will make you reach those big places or high places.